Kuna siri kubwa sana iliyofichwa juu ya viumbe hawa wa ajabu waitwao aliens. Siri hii imefichwa na hata ukweli wake haujulikani kuwa viumbe hawa wapo sayari gani na ni kwa nini inasemekana kuwa Marekani wanawatumia viumbe hawa katika masuala yao ya kiteknolojia. Inasemekana kuwa jeshi la anga la Marekani linashirikiana viumbe hawa wa ajabu waitwao aliens katika masuala mazima ya teknolojia na kiuchumi. Kuna sehemu moja iitwayo Area 51. Eneo hili ndo kuna siri kubwa iliyofichwa inayohusu viumbe hawa wa ajabu, na inasemekana kuwa viumbe hawa huwa hawaishi kwenye hii dunia isipokuwa wanatokea mara moja moja huko Marekani. Dunia inaamini kuwa serikali ya Marekani inaficha viumbe hawa kutisha katika eneo liitwalo Area 51. Viumbe hawa wanatoka nje ya dunia na inasemekana kuwa viumbe hawa wana akili nyingi sana na ndo wanaosaidia Marekani kwenye masuala ya kiteknolojia na hali ya juu ya nguvu za kiuchumi. Julai 11, 2019, Wamarekani zaidi ya milioni 1 walitangaza kuandamana ili kwenda kuivamia kambi ya jeshi la anga la Marekani, ambayo kambi hii ya kijeshi ipo ndani ya eneo la Area 51. Waandamanaji hawa wa Kimarekani kwenda kuivamia kambi ya jeshi la anga yanatokana na imani ya muda mrefu kuwa katika kambi ya jeshi na serikali yao vinafanya kazi na viumbe wa ajabu waitwao aliens ambao hutoka nje ya dunia hii. Aliens ni viumbe walio na muonekano kama binadamu, lakini wenyewe wana uwezo mkubwa wa akili na maarifa makubwa zaidi. Waandamanaji hawa wamepanga kukusanyika ili kuvamia eneo hilo la Area 51 ili wakajionee ukweli juu ya uwepo wa hawa viumbe wa ajabu waliofichwa huko na wanafanya kazi kwa siri. Msemaji wa jeshi la anga la Marekani Laura McAndrew alitoa tamko kuwa Area 51 ni kambi ya jeshi itumikayo kwa ajili ya mazoezi na majaribio ya ndege pamoja na silaha zingine za kivita. Hivi unadhani mpango wa Wamarekani kuvamia eneo la Area 51 utafanikiwa? Mimi na wewe hatujui. Itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa kufika eneo hilo la Area 51 kwani kuna ulinzi wa hali ya juu na kambi hii ilianzishwa mwaka 1950 katika eneo hilo la Area 51. Ila Marekani kwa miaka yote hiyo huwa inaficha kuwa eneo la Area 51 halipo chini yao. Hivi unadhani kuwa ni kwa nini Marekani na jeshi la anga wamekuwa wakificha eneo la Area 51 na hairuhusiwi mtu yoyote kwenda eneo hilo la Area 51 tofauti na zilivyo kambi zingine za kijeshi? Eneo la Area 51 lina ulinzi wa kutosha masaa 24. Kamera zimefungwa kila kona na askari wamekaa juu ya milima hiyo na ya Area 51 wakiwa na silaha zao za moto. Najua wengine hamwezi kuamini kuwa aliens wapo na wanaweza sema kuwa ni hadithi za kufikirika, ila wanasayansi wakubwa duniani wanaamini juu ya uwepo wa viumbe hao wa ajabu waitwao aliens ambao huzua gumzo duniani. Ila amini kuwa viumbe hao wapo, maana mara kadhaa wamewahi kuonekana na kunaswa na CCTV kamera kwenye hii dunia. Watu walioviona viumbe hivyo walijua ni majini au mamashetani ambao wanasemekana kuwa wanashirikiana na jeshi la Marekani. Mnamo mwaka 1947 huko Roswell, kusini magharibi Marekani, jimbo la New Mexico, kilianguka chombo cha ajabu kutoka angani. Kilianguka kwenye shamba moja la mkulima aliyejulikana kwa jina la Mark Pezzo. Chombo hicho kilipofika ardhini kilipasuka vipande vipande, lakini kilionekana kuwa na umbo tofauti na chombo chochote cha usafiri kilichopo kwenye hii dunia. Watu waliokiona chombo hicho waliamini kuwa ni miongoni mwa vile vitu viitwavyo UFO, yani Unidentified Object, yani ni vyombo vinavyoonekana angani vikiwa havijulikani vinatoka wapi na huwa ni vimebeba nini. Inaaminika kuwa aliens ndo usafiri na vyombo hivyo viitwavyo UFO. Huu ukawa ni ushahidi mmojawapo Wa kuwepo kwa viumbe aliens, na pia viumbe hawa huwa wanaingia kwenye hii dunia kwa kutumia hivyo vyombo. Ila huko Area 51 wapo aliens ambao wamefichwa na jeshi la Marekani, na hii siri wanaijua wenyewe. Mwaka 2019 viumbe hivi vimewahi kunaswa na kamera za barabarani vikikatiza mitaa. Vilionekana kuwa ni viumbe vidogo vidogo sana kuliko mwanadamu. Pia vilikuwa ni vyeupe sana na waling'aa sana kama taa. Vilikuwa na kichwa kikubwa, alafu vilikuwa na mwendo wa haraka na ulikuwa ni mwendo wa machachari sana. Pia walionekana ni viumbe wa ajabu. Na sayansi inakiri kuwa kuna uwezekano wa kuwepo sayari zingine nje ya hizi zilizopo kwenye huu mfumo wa jua. Inasemekana kuwa kazi anayoweza kuitengeneza aliens kwa siku moja ama kwa siku mzima, basi mwanadamu itakugharimu miaka 100 kuikamilisha. Asante kwa kusikiliza chaneli hii ya Chibuga Media. Kama bado haujasubscribe, basi unaweza kusubscribe ili usipitwe na nakala zijazo. Asante sana.